Kuna bwana mmoja alikuwa kaoa, na siku moja wakati anarudi nyumbani kutoka kazini, alimfumania mkewe akiwa anamsaliti live chumbani kwake. Na bwana yule baada ya kumuona mkewe pamoja na mwanaume mwingine juu ya kitanda chake, hakufanya chochote, ila alitoka akaelekea sebuleni na kisha akawasha TV na kuanza kuangalia movie. Baada ya wale wawili kule ndani kuona vile, mwanaume aliogopa sana na kisha akavaa nguo haraka haraka na kutoka pale sebuleni na kumwambia jamaa, naomba nisamehe kwa kulala na mke wako. Basi jamaa alimwambia hamna shida, wewe ondoka tu. Kisha jamaa akaendelea kuangalia movie mpaka aliporidhika muda wake wa kulala umefika, akaingia chumbani. Alipoingia chumbani alimkuta mkewe kakaa chini ya kitanda, yani kakaa kwenye sakafu analia tu, hakusema kitu. Bwana yule alipanda kitandani na kisha akalala zake. Na asubuhi palipokucha alijiandaa na kuelekea zake kazini. Lakini huku nyuma mwanamke alijiua. Alipojiua, jamaa alikamatwa na kutuhumiwa kwamba yeye ndo amefanya mauaji na kisha akahukumiwa miaka 20 jela. Je, swali langu ni nani mwenye makosa kati ya watu hawa watatu? Je, mwanaume ndo mwenye makosa? Mwanamke ndo mwenye makosa? Au sheria ndo ina makosa? Naombeni majibu yenu. Asanteni.